Ni wakati mwingine tena mdau wa simulizi ambapo kupitia hapa hapa kwenye chaneli yangu ya YouTube na kuletea simulizi ya Tameka. Moja kwa moja katika sehemu ya 6 ya simulizi ya Tameka tuliishia pale ambapo mama yake na Tameka amemchukua Tameka kutoka kwa Idris na sasa wanarudi nyumbani. Na tumeona kabisa kwamba mama yake na Tameka amegundua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Idris na Tameka. Endelea kuwa nami, usitoke katika chaneli yako bora kabisa ya Adela Kavishe. Ni mimi mtunzi wa simulizi mbalimbali, Adela Kavishe. Karibu sana uendelee kupata uhondo wa simulizi ya Tameka, na hii ni sehemu ya 7. Mama Tameka alikuwa amekasirika sana siku hiyo. Moyoni mwake alikuwa anawaza kwa nini Tameka ameamua kujiingiza katika mahusiano akiwa na umri mdogo. Sasa walipofika tu nyumbani, Mama Tameka aliendelea kumgomeza binti yake na kumwambia, hivi kweli Tameka, mwanangu, wewe unaweza kufanya mambo kama haya? Unajua ni kwa kiasi gani mimi nilikuwa nakuamini mwanangu Tameka. Leo hii naenda kukufumania wewe huko na mwanaume, tena unanidanganya kwamba yule ni kaka wa rafiki yako. Hivyo unanifanya mimi ni mtoto mdogo. Sasa sikiliza nikwambie Tameka mwanangu, leo hii namuita mjomba wako hapa, namueleza kila kitu, tabia zako zilivyo. Unataka mimi nikulee katika mazingira gani? Kwanza nasimama peke yangu katika malezi, mimi mama yako. Leo hii baba yako angekuwepo, maskini ya Mungu, sijui angekufanya nini wewe, sijui angejisikiaje maskini wewe Tameka. Kweli? Alizungumza Mama Tameka kwa sauti iliyojaa uchungu mkubwa sana. Moja kwa moja Tameka alikuwa amejiinamia tu chini kwa aibu, huku machozi yakiwa yanamlengalenga. Tameka hakumjibu chochote mama yake. Wakati huu alinyamaza kimya. Na moja kwa moja Mama Tameka alichukua simu yake ya mkononi na kumpigia mjomba wake na Tameka. Akamwambia kwamba alikuwa anamhitaji pale nyumbani haraka, kuna tatizo kidogo. Tameka baada ya kumwona mama yake amepiga simu, akamwambia, mama, kwa nini unafanya hivi? Kuna haja gani ya kumuita mjomba hapa? Mama, mbona unataka kunifanya mimi nionekane mbaya mbele za watu? Alilalamika Tameka. Mama yake alimgeukia na kumpiga kibao katika shavu lake la upande wa kushoto. Alimpiga, kilikuwa ni kibao kikali sana. Kisha akamwambia, wewe mtoto, tena nitakuvuruga kweli kweli. Yaani nitakupiga leo Tameka mpaka hadi utahisi kuchanganyikiwa. Unaona kumpigia mjomba wako simu na kumuita hapa kuhusiana na mambo yako yanavyoendelea ni kama vile nakosea. Kwa hiyo hicho unachokifanya ni sahihi. Umenichanganya akili yangu, umeshanivuruga. Alafu unataka kuzidi kunivuruga mimi. Eti unampigia mjomba wako sijui nini na nini. Nyamaza, funga bakuli lako na ngoja mjomba wako afike hapa. Leo utamueleza kila kitu. Watu tunahangaika kutafuta pesa ya ada. Wewe unafanya mambo ya ajabu, unajiingiza katika mahusiano. Huyo mwanaume anakusaidia nini wewe? Huyo mwanaume anakusaidia kitu gani ambacho wewe kitakuja kukusaidia baadaye katika maisha yako? Na kuuliza Tameka. Tameka aliogopa kumwona mama yake katika hali ile. Alinyamaza kimya huku machozi yakiwa yanambubujika. Baada ya muda kidogo tu, mjomba wake alifika. Mjomba alipofika pale, alimkuta Tameka akiwa analia. Moja kwa moja akauliza, vipi mama Tameka, kulikoni? Mbona tena binti analia hapa, kuna nini? Mama Tameka akamjibu na kumwambia, ndicho nilichokuitia kaka yangu. Huyu mtoto ananishinda. Tabia zake ni mbaya, ni chafu, sijui nikuelezee vipi. Wakati akiwa anazungumza yote hayo, mjomba wake na Tameka alishangaa na kusema, he, dada, vipi? Unaonekana leo una hasira sana. Mama Tameka alizungumza na kusema, kaka yangu, huyu mtoto Tameka badala ya kusoma amejiingiza katika mahusiano akiwa na umri mdogo. Kaka niambie, huyu mtoto mimi namsomesha kwa shida. Wakati mwingine hata wewe mwenyewe nakufuata uweze kunisaidia kiasi cha pesa ili huyu aendelee na shule. Leo hii namfuatilia Tameka, namkuta yuko nyumbani kwa mwanaume. Yaani namaanisha yuko katika mahusiano akiwa kidato cha 3. Hebu fikiria kaka, mimi huyu mtoto anataka kuniua mimi. Mjomba wake na Tameka alimsikiliza dada yake kwa umakini kisha akasema, Tameka? Ni nachokisikia ni sahihi?
Wewe umeamua kuingia katika mahusiano? Tabia gani hii mwanangu? Mimi nilikuwa najua wewe ndo jembe langu, unasoma uje kuwasaidia wadogo zako. Umeshaingia katika mahusiano mwanangu? Ni mwanaume gani anadiriki kutembea na mwanafunzi? Sasa kitu kimoja tu Mama Tameka anachokushauri hapa, ni lazima tumchukulie hatua za kisheria huyo mwanaume, na huyu Tameka ni wa kumfunza adabu. Kwanza kabisa tuchukue hatua za kisheria huyo mwanaume, kwa sababu amefanya kosa kubwa sana kujihusisha katika mahusiano na mwanafunzi. We Tameka, kidato cha tatu sasa hivi unatakiwa usome. Matokeo ya kidato cha nne ili yaje kuwa mazuri, msingi unaanzia chini. Leo hii unafanya mambo ya ajabu hivyo? Mjomba wake na Tameka aliongea kwa ukali sana. Wakati wote huo Tameka alikuwa kama amechanganyikiwa, kwa sababu sasa hofu ilikuwa imemjaa. Akamjibu mjomba wake na kusema, sio hivyo mjomba, mimi naombeni mnisamee tu, shetani alinipitia mjomba. Aliongea Tameka kwa sauti iliyojaa wasiwasi. Mama yake alimtizama kisha akasema, we Tameka wewe, Hebu mwangalie sura lake huyu. Jamani, mambo mangapi mazuri mimi nimekuwa nikikufundisha wewe mtoto. Leo hii unaenda kujiingiza katika mahusiano, yatakusaidia nini? Mwanangu, unatakiwa usome. Hebu muangalie jinsi ambavyo umekosa haya wewe mtoto. Alafu kule nilipokuta na yule kaka unaanza kunidanganya. Oh, ni kaka wa rafiki yangu. Hivi unataka kunifanya mimi ni mtoto mdogo? Sasa sikiliza nikuambie, huyo mwanaume tunamshtaki. Kabisa, tunamshtaki. Tena toka hapa. Sitaki hata kukuona. Toka kabisa, ingia ndani kule. Aliongea Mama Tameka kwa sauti iliyojaa ukali sana. Wakati huo mjomba wake na Tameka alikuwa amenyamaza kimya huku akitikisa kichwa kwa kusikitishwa sana na kile alichokikuta pale nyumbani. Tameka alinyanyuka na kuingia chumbani kwake huku akiwa anaendelea kulia. Alipofika chumbani, aliwaza haraka amtafute Idris kwenye simu na kumweleza kwamba mama na mjomba wana mpango wa kumshtaki. Moja kwa moja alipiga ile simu kwa siri sana, kwa sababu kwa wakati huo muda wowote mama yake angeweza hata kuingia katika chumba cha Tameka. Alimpigia simu kisha akamwambia, Idris, yani sijui hata nifanyeje. Mama na mjomba wamepanga kukushtaki, na sasa kibaya zaidi mama anapajua hapo nyumbani kwako, sijui tufanyeje. Yani mambo yameshakuwa makubwa, kila kitu kimeharibika, sijui hata tunafanyaje Idris. Hapo mwenyewe nina wasiwasi. Idris akamwambia, usiwe na wasiwasi, nisikilize mimi, nitafanya jambo zuri tu ambalo na imani watanisikiliza. Nitakuja hapo nikiwa pamoja na babangu mdogo. Tameka, mimi nakupenda, siwezi kukuacha katika mazingira magumu. Sasa sikiliza, nitakuja muda si mrefu, we tulia tu, kila kitu kitakuwa sawa. Alizungumza Idrisi. Tameka alikuwa anamsikiliza kisha akasema, we Idrisi, hivi unanielewa kweli? Mimi nimekuambia mjomba wangu amekuja hapa amenigombeza, na mama huku mambo ni mabaya, mpaka hadi mama yangu ananipiga, alafu unaniambia unataka kuja. Ni kitu gani unachotaka kunitafutia hapa? Usitaki kunichanganya kabisa Idrisi, na kuomba hata usije. Idrisi akamwambia, nakuja kwa sababu nataka nikusaidie wewe na pia mimi. Iwapo kama wataenda kushtaki, mimi nitafungwa, wewe ni mwanafunzi. Ila nikija na baba yangu mdogo tukaomba samahani hapo, kila kitu kitakuwa sawa. Wewe nisikilize mimi, hakitaharibika kitu. Sawa mama? Aliongea Idris, kisha Tameka akamjibu, mi sijui kwa kweli, sijui mimi kama mama atakuelewa. Mama yangu ni mkali wewe, mama amekuwa kama mbogo leo. Sasa mi sielewi, wewe fanya utakavyofanya. Aliongea Tameka huku akiwa na wasiwasi mwingi. Baada tu ya kumaliza kuongea na ile simu, aliificha mbali sana. Wakati huu mama Tameka na mjomba wake na Tameka walikuwa sebleni wakiwa wanaendelea kuzungumza. Wote walikuwa katika jazba. Ila mjomba wake na Tameka akamwambia mama Tameka, sikiliza nikwambie dada, huyu binti kajiingiza kwenye mahusiano akiwa na umri mdogo sana. Cha kufanya hapa, huyu kijana ni wa kumshtaki. Ni wa kumshtaki kabisa.
Hakuna namna nyingine. Na sasa kama umeshasema unapafahamu hapo ambapo wewe mwanaume anaishi, itakuwa rahisi zaidi. Au unasemaje dada? Mama Tameka alimjibu na kusema, mimi niseme nini? Moja kwa moja huyu kaka lazima nimshtaki. Unafikiri nitafanya nini zaidi ya hicho? Mimi nataka binti yangu asome. Wewe unayajua maisha yangu kaka, ni maisha magumu sana. Umekuwa ukinisaidia pia. Leo hii mtu anajiingiza kwenye mahusiano. Nini ambacho unatarajia hapo? Si maisha ambayo ni mabovu tu. Atafanikiwa huyu? Kesho kesho kutwa ataniletea ujauzito hapa ndani. Utabaki kuwa ni mzigo wangu. Jamani, nachanganyikiwa eti. Aliongea Mama Tameka huku akionekana kuwa na uchungu sana. Wakati akiwa anaendelea na mazungumzo, kwa upande wa Idris alishazungumza kule na baba yake mdogo, akamwelezea kila kitu. Baba yake mdogo alisikitika sana na kumwambia kwamba ulichokifanya mwanangu ni kitu kibaya sana, lakini sina namna, itabidi nikusaidie. Twende tu kwa hawa wazazi wa huyo mtoto, tujue namna gani tutafanya. Hata ikibidi uwaambie kwamba utalipa faini na utamsomesha huyo binti mpaka hadi amalize kidato cha 4. Ndicho ambacho unatakiwa uende kuongea pale. Basi haraka haraka wakajiandaa na kuondoka kuelekea nyumbani kwa kina Tameka. Kwa bahati nzuri mjomba wake na Tameka alikuwa bado hajaondoka. Sasa walipofika tu pale wakabisha hodi, mlango ukafunguliwa na Mama Tameka. Mama Tameka alipomuona tu Idris alihamaki na kusema, ehe, umefuata nini hapa? Na kuuliza kilichokuleta hapa ni kitu gani wewe mnyama? Unataka kuniharibia mtoto wangu. Kilichokuleta tena hapa ni nini? Wakati akiwa na hamaki, mjomba alisimama na kusema, Mama Tameka, taratibu kidogo, wakaribishe kwanza ndani. Idris pamoja na babake mdogo wakaingia ndani, wakawa wamekaa pale sebuleni. Wakati wote Mama Tameka alikuwa kama anatetemeka vile kwa hasira. Babake mdogo na Idris alianza kuzungumza na kusema, kwanza kabisa tunaomba samahani kwa kuja muda huu hapa. Mi mwenyewe haya matatizo kanieleza kijana wangu kwamba kuna hiki ambacho kimetokea na sio kitu kizuri. Kilichonileta hapa ni kuzungumza na hii familia kuomba samahani kwa kile kilichotokea. Babake mdogo na Idris alipozungumza tu hivyo, mama yake Tameka alidakia na kusema, ehe, ndicho kilichokuleta kuomba samahani? Unaona kwamba inatosha kabisa kuomba samahani mtoto wangu kuharibiwa? Eh? Binti yangu anasoma, namsomesha kwa shida, maisha yetu ni ya shida sana. Leo hii huyu kijana anataka kuniharibia mtoto wangu kwa kumdanganya, kumpandisha kwenye gari yake, sijui anampa pesa, sijui anampa kitu gani. Nini nia yake? Mama Tameka aliuliza. Na mjomba wake na Tameka akauliza pia. Sawa, umekuja hapa kwa nia ya kutaka kumwombea msamaha mtoto wako. Unafikiri alichokuwa anakifanya ni kitu sahihi? Sisi tuna nia ya kumshtaki na sheria itachukua mkondo wake. Alizungumza mjomba wake na Tameka. Moja kwa moja babake mdogo na Idris akajibu na kusema, ni kweli unachokizungumza, lakini tumekuja hapa mimi na kijana wangu huyu Idris kwa ajili ya kuomba samahani kwa kile kilichotokea. Binti yenu ni mtoto mdogo. Naweza kusema kijana wangu alikosea kumpenda msichana mdogo kiasi hicho. Lakini nilikuwa naomba kitu kimoja tu, muweze kutufikiria na kutusamehe. Tuko tayari kutoa faini na haya mambo yakaisha kabisa. Binti yenu tutamlipia ada ya kuanzia kidato cha 3 hadi kidato cha 4 na hata kumwendeleza masomo. Idris, kilichotokea ni kwamba amempenda msichana ambaye ni mdogo sana kwake na bado alikuwa yuko masomoni. Lakini leo hii Tameka angekuwa hayuko masomoni, nafikiri Idris angemuoa kabisa akawa mke wake. Sasa ili kuweza kumwendeleza Tameka, tulikuwa tunaomba Tameka tuendelee kumlipia ada ya shule asome, amalize kidato cha 4. Mwenyezi Mungu akimjalia kifaulu, tutamwendeleza hadi kidato cha 6. Baada ya hapo atasoma masomo yake ya chuo. Lengo ni baadaye Idris na Tameka watakuja kuishi pamoja. Tulikuwa tunaomba sana hili kwa sababu Idris hataki kumharibia maisha yake Tameka. Anampenda sana. Hata kitendo cha sisi Kuja tu hapa na kujielezea kiasi hiki, wazee wangu, ni kwamba tuna nia njema tu na huyu mtoto. Imetokea tu ni binti mdogo, ila nia ni kwamba Tameka aendelee na shule, atasoma mpaka hadi chuo, na mimi nitalisimamia hili. Naombeni muweze kutusamehe. Na hili swala la mahusiano ya kimapenzi nitaongea na kijana wangu hapa, sitaki liendelee kwa sasa, amwache mwenzake asome. Kama ana nia nzuri na yeye hapo baadaye, basi abaki asome kwanza. Hayo mambo mengine watayakuta baadaye. Aliongea baba yake mdogo na Idris kwa busara sana, wakati Idris akiwa amenyamaza kimya bila kuzungumza chochote. Mama yake Tameka alimtizama baba yake mdogo na Idris kisha akasema, wewe baba, ina maana unakubaliana na tabia ya kijana wako? Unafikiri kuniambia kwamba utamsomesha binti yangu nitakubali kumsamehe huyu kijana kirahisi rahisi tu eh? Siwezi kukubali hivyo. Mjomba wake na Tameka naye akajibu na kusema, unajua mzazi yoyote hawezi kubali kijana wake aharibikiwe. Anapompeleka shule ana nia kwamba asome aweze kufikia malengo yake. Sasa leo hii Idris alichokifanya sio kitu kizuri, na maji yakishamwagika hayazoleki. Hili ni tatizo limekwisha tokea. Wewe baba yake mdogo na Idris, labda niseme kitu kimoja. Hili swala ambalo umelizungumzia sasa kwamba unaweza kumsaidia Tameka amalize masomo yake mpaka kidato cha 4, mtasaidia mpaka amalize kidato cha 6 hadi masomo ya chuo, na wewe utalisimamia. Ni swala ambalo ni zito kidogo. Nafikiri linahitaji muda kuweza kulifikiria. Swala hilo mtatuachia, tutabaki nalo sisi hapa nyumbani. Nitazungumza na mama yake na Tameka ili tujue nini ambacho kitafanyika, kwa sababu nia ni Tameka asome. Hayo masuala ya mahusiano ni hapo baadaye. Hata sisi tutafurahi baadaye Tameka akiwa na maisha yake mazuri, akapata mume, wakaishi vizuri tu, lakini kwa sasa apewe nafasi asome. Alichokosea Idrisi ni kumrubuni binti huyo akiwa shule. Ni kosa kubwa sana. Tukienda kumshtaki sasa hivi, lazima sheria itachukua mkondo wake. Mama huyu anamsomesha binti yake katika mazingira magumu sana. Unafikiri anaumia kwa kiasi gani? Sasa niseme tu kitu kimoja kwa busara zaidi. Swala la kumsomesha Tameka kwa yote haya ambayo yametokea, tupeni muda tulifikirie. Mama Tameka hawezi kukubaliana na swala hili kwa haraka haraka, alizungumza mjomba wake na Tameka, huku akimtizama mama Tameka ambaye alionekana kuwa mwenye hasira kali sana, na kwa wakati huo alinyamaza kimya tu bila kuzungumza chochote. Je, nini kitaendelea katika sehemu ya 8 ya simulizi ya Tameka? Usikose kuendelea kuifuatilia simulizi hii hadi mwisho wake. Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Karibu na usubscribe katika chaneli yangu ili uweze kuendelea kupata uhondo wa simulizi za kusisimua.